Ya ebwana, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza button nyekundu chini ya video hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa mpya kila siku, na kwa kufanya hivyo utakuwa umeniunga mkono. Asante sana. Ebwana, klabu ya Simba Sports Club leo jioni majira ya saa 1 itaweza kushuka dimbani kuweza kucheza mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya US Gendarmerie, mchezo ambao utapigwa nchini Niger, na tunashuhudia ni kwa kiasi gani Simba Sports Club ilivyojiandaa vyema kwa mchezo huu, na wao wanakuambia Simba ni ushindi tu, kwani wachezaji wa Simba Sports Club wamekuwa na morali kubwa, na leo tunakuletea kikosi ambacho kitaweza kucheza mchezo huo dhidi ya US Gendarmerie, na mchezo huu Simba Sports Club inahitaji ushindi tu au matokeo chanya ili kuweza kujiwekea nafasi nzuri kabisa kwa ajili ya kusonga mbele katika mashindano haya, na tunashuhudia kocha Pablo Franco pia akiwa ametengeneza kiwango bora kabisa kwa wachezaji pia na kutengeneza chemistry nzuri ambayo inafanya wachezaji kuweza kucheza mpira kwa kasi na kwa uwezo mzuri kabisa. Na tukija tukiangalia kikosi ambacho kocha Pablo Franco amekianzisha siku ya leo na anaamini kitaweza kumpatia matokeo chanya. Tukianza na golikipa ni Aishi Salum Manula, huyu ni golikipa nambari 1 kabisa wa kikosi cha Simba Sports Club. Na ukija katika safu ya ulinzi kuna Shomari Kapombe, Henoki Inonga, Joshi Onyango na Mohamed Hussein, yani Zimbwe Junior. Bwana, hii ni safu bora kabisa ya ulinzi ambayo imeweza kutengeneza muunganiko bora kabisa katika michezo ambayo imeweza kucheza, na tumeshuhudia kiwango kizuri ambacho kimeonyeshwa na mabeki hawa. Na tukija katika safu ya kiungo kuna Bernard Morrison, huyu ni kiungo mshambuliaji, na kuna Jonas Mkude pamoja na Sadio Kanouté. Bwana, tumeshuhudia chemistry nzuri ambayo imetengenezwa na wachezaji hawa katika safu hii ya kiungo, na tumeona Simba Sports Club imekuwa na uwezo mzuri kabisa kuanzia katika sehemu ya kiungo. Na ukija katika safu ya ushambuliaji kuna Pape Ousmane Sakho, huyu ni fundi wa mpira, na kuna Meddie Kagere mzee wa kuziba jicho, na kuna Peter Banda. Bwana, huyu ni Wanza Kids, na tumeshuhudia viwango vyao vimekuwa bora kabisa katika michezo ambayo imekwisha kupita, na tunaweza kuona kwa kikosi hichi hapa Simba Sports Club inaenda kupata matokeo ikiwa ugenini. Na ukitazama safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club haina mashaka, kwani iko bora kabisa na iko na mwendelezo bora na kiwango bora kabisa. Na kocha Pablo Franco anakuambia sisi tunachokitaka leo ni ushindi au kuweza kupata matokeo chanya ambayo yataweza kutuweka katika nafasi bora kabisa. Na ukitazama katika mchezo ambao Simba Sports Club ilicheza dhidi ya ASEC Mimosas, Simba iliweza kupata pointi 3 na magoli 3 katika mchezo huo, na wao ASEC Mimosas wakiweza kupata bao 1. Bwana, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa mpya.